Kama hujafika hapa, hujafika Mombasa. Old Town, eneo maarufu kama linavyoeleza jina lake kwa kimombo, na huu ni mji wa kale.
Ushuhuda wa ukale na utamaduni kwa jumla utaupata hapa. Hilo limefanya eneo hili ambalo pia ni ngome maarufu ya Wareno ya Fort Jesus iliyopo hapa kuwa mashuhuri na kupewa hadhi ya kuwa turathi ya kimataifa na shirika la UNESCO, na ni moja ya vivutio vikubwa vya utalii. Majumba haya ni ithibati tosha kuwa mji huu umekuwepo hapa kwa miaka na mikaka na una historia tajiri ya wenyeji na wageni waliopitia kwa kuingiliana na wenyeji na kuunganisha mahusiano ima kindoa, kibiashara na hata kidini. Ukwasi huo wa kihistoria hata hivyo unafifia na huenda ukazikwa katika kaburi la sahau iwapo turathi hii na eneo hili kwa jumla halitapewa uzito wake na kushughulikiwa ipasavyo.
Wajua hapo alipokuja Mreno kwenye karne ya 16 aliongoza, alijenga Fort Jesus. Sasa hii ni athari ya Kireno. Lakini Wareno walipokuja hapo hawakukubaliwa na watu hapa, kwa sababu Wareno walikuja na Ukatholiki na watu hapa walikuwa tayari ni Waislamu. Ukiangalia hii imejengwa mwaka 1593 Fort Jesus. Kuna msikiti pale Mandhry ulijengwa mwaka 1570. Kumaanisha kwa kabla hii haijajengwa Fort Jesus kwako Waislamu wakiishi. Sasa Katoliki walipokuja akaleta Wareno walipokuja akaleta mambo ya Katoliki, kasa zote wagongana na watu. Sasa watu wa hapa na wakaichoma Old Town mara mbili. Watu wa hapa wakatoka wakaenda Oman kuomba, wa Oman Muscat kuomba msaada.
Mapuuza ya turathi hii na hasa majengo ya zamani yamekuwa gumzo la siri kwa muda, ila sasa gumzo hilo limekuwa mitaani. Wenyeji, washiriki katika sekta hii na hasa waongoza watalii wamelalamikia mabezo ya makavazi ya kitaifa nchini na serikali ya kaunti kwa kutokuwa na mipango ya kuonyesha nia ya kuhifadhi turathi hii.
Haya majumba, wale wageni wanaokuja mji wa kale wanakuja kuiangalia haya majumba. Sasa sisi huwa kuna kipato tunapata kwa kuelekeza wageni kuwapa historia ya majumba. Sasa tuseme mwisho haya majumba yataanguka, itakuwa hamna cha historia. Sasa historia kama itakuwa hamna, sisi pia kama waelekezi wageni pia itakuwa hatuna kipato. Hilo ni la kwanza. La pili pia hii haya majumba yanafanya serikali ya Kenya pia inapata kipato fulani kulingana na wale wageni wanaokuja. Kwa hivyo tutaathirika wengi, sisi, serikali, wenye majumba wenyewe. Na haya majumba huwa kuna kiasi fulani cha pesa ambacho Umoja wa Ulaya wanatoa kuhifadhi haya majumba. Lakini sasa kwa sababu ya corruption ndio unaona haya majumba mwisho yataanguka yote.
Usalama wa wakazi pia umekuwa tatizo, hasa kutokana na kudhoofika kwa majumba yasiyofanyiwa ukarabati. Kinachohofiwa zaidi ni kuja kuporomoka kwa majumba haya yaliyojaa nyufa na kusababisha maafa ima kwa wakaao au kwa wapitao. Muda tu ndio utaamua.
The problem hapa kwetu nyumba ni za kitambo, alafu ni kama wakazi wanaokaa hapa hawajiwezi, kwa hivyo kufanya renovation it takes a lot of money na wao hawawezi. Sasa walikuwa tuwaomba pengine kama ninio museum serikali iweza kuingilia kati wakatusaidia, maanake hapa ni mahali ambapo watoto wanacheza na nyumba kitambo hazijakuwa renovated mpaka zimekuwa zinatoka ma cracks. Kuna nyingine zinaanguka na watu wanakaa ndani. Kama hapa tuna majirani zetu hapa, ukaa mara utasikia mawe yanashuka mpaka kuna cracks, you can even see who is inside, na ni hatari sana hiyo. Sasa tulikuwa tuwaomba kama mweza kutusaidia tupate kunini kutengezewa. Naam.
Sawia na eneo la Stone Town kisiwani Unguja, vivutio hivi vya uzamani vinachangia pakubwa utalii na uchumi wa eneo hili. Ila kusipokuwa na mazingatio, kivutio hiki cha utalii kitageuka na kuwa habari kuu za msiba iwapo litatokea la kutokea kutokana na kutowajibika kwa wanaopaswa kuwajibika. Mimi ni Najeeb Juma Bhalo mjini Mombasa, na huu ndio Mji wa Kale.